Ukimaliza kutoa makamasi, rudisha hiyo kitambaa. Ni ya Mama Recho, sijui ni ya kiti ama ni ya kushikia masufuria huko jikoni. And after that, ukuje tuambizane hatimiliki ya Kasarani Sports Center imeenda wapi? Imepata miguu? Ni ndege mulipandisha? Ni juu ya gari muliweka vile mnapepeanga kila saa juu ya gari kusonga kusonga? We would like to know. Sawa? Toa makamasi. I also could not maintain a straight face. Hey.
Title deed ya Kasa ishapotea, washaiba, so wanasema wajui penye iko. So Kasarani Stadium kuna title deed imeenda, so hapo tutapanda mahindi.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wa Kenya ni wenye hasira sana kwake Rais wa Kenya Ruto, na hii ni baada ya yeye hapo jana kwenda mbele na kusema kwamba eti title deed ya Kasarani Stadium ya Moi International Sports Center iko missing, haijulikani mahali ambapo ipo. Na kwa wale ambao hawajui, Moi International Sports Center iko na takriban ya over 300 acres pale, na ni stadium ambayo ni ya kujivunia humu nchini, stadium kuu sana katika hii nchi ambayo huandaa michuano na michezo mbalimbali pale, na hii imeweza kufanya Wakenya kwenda mbele na kuweza kuambia Ruto kwamba wanajua game ambayo anaicheza pale, na kuna wengine ambao wanasema kwamba eti wakati ambapo Ruto alikuwa akidisclose hizi news alianza kulia na kusema kwamba eti inaweza kuwa kwamba eti kwa handkerchief hakuwa analia, alikuwa anacheka pale, na ni kitu ambacho kimefanya Wakenya kureact pale kwa mitandao ya kijamii. Na kabla tuweze kuendelea kutazama kwa zaidi, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya waliweza kucomment. Na kuna huyu anaitwa Dila anasema malizeni ukasirika halafu muangalie the bag mkasirike zaidi. Na kuna huyu anaitwa Colimol alisema it's the analia nini for me. Rufina Lina akasema kwani nani huziweka, mkipata mlete, nitapea my mama aweke pamoja na birth certificate zetu chini ya mattress na hazijawahi potea. Na Peter Njero akasema kwani amesign nayo loan. Na kuna anaitwa Binti alisema wachana ya Kasarani sasa atuonyeshe ya State House. The Lioness Samira akasema once asked myself, hii pesa ya Harambee Stars imetoka wapi? I salute Ruto. Welcome to Kenya where we become slaves so soon. If you watch Kunta Kinte you know what I mean. Na kuna anaitwa Bobo Wamboi alisema guys, ameanza kulia tena, ajue hata aliye ni one term. Na kuna huyu anaitwa Chairman anasema if he is not flying or lying he is crying. Johnny Johnny akasema ndo mzuri to grab your land tujenge OC. African King mwenye atakuja kuclaim your land ndio atatuambia alitoa wapi title deed. Ashina akasema don't worry when the right president gets the seat hawezi watakipata. Wadau, tazama video yenyewe za Wakenya jinsi ambavyo wali react pale, na usisahau kusubscribe.
Ati the title deed of Kasarani Sports Center is missing. It is nowhere to be found. Eh? Unalia nini? Yani, ebu just explain to us. Ati the title deed of Moi International Kasarani Sports Center is missing. Yani, ni watu huwa mnatuona kama hizi vitu zenye alishia nini anaonaga kila siku. Hivyo ndio venye mnatuona ni kama hizo vitu zenye alishia nini anaona every day.
Hizo vitu zenye anaguzaguza every day. Hivyo ndo venye sisi mnatuona. Anyway, we are soon coming up with something big. Nyinyi endeleeni kupoteza ma title deed zenyu.
Tulisema hapa mtu anafanya kenye anataka kufa. Ukisikia ni kulia unataka kulia, we lia ikutoke. Lia hapo hadharani, makamasi yako toa vizuri. Hata kama utatumia kitambaa ya meza, si hatutaki kujua. Lakini mtu afanye kazi yake bwana. Kulia si mbaya, watu wanalianga bwana. Hata mimi naweza amua sahii nilie. Lakini kazi ifanywe bwana. Si ati unalia na title deed ya Kasa ipatikani. Sasa unalia aje? Tutajua aje ni machozi ya furaha ama ni machozi ya huzuni? Unajua unaweza kuwa umeona kameso bana. Kichele ya Kasa imeingia mtu wangu. Wewe nakwambia, tusipokarada. Bulana, bulana.
Na mkiona watu wakijifanya wanalia, huh? Watu wakijifanya wanalia kwa event hata haina kitu ya kulilia, mjue kuna kitu inaenda, kuna kitu inafanyika mahali. Si kuna watu walijifanya wanalia kidogo kidogo, nikasikia title deed ya Kasarani imeenda. Kidogo kidogo nikasikia title deed ya Kasarani hakuna. So hizi machozi hizi bura ati oh sijui nini nini. Kwa hiyo event ni nini ilikuwa inaweza fanya mtu alie? Kusema ile kweli. Ha? Ni nini ilikuwa inafanya watu walie kwa hiyo event? Ni nini ingefanya mtu alie? Amuoni hapo kuna kamuchezo kalikuwa kanaendelea. Ndio watu kwa akili zao waone huyu mtu ako emotional. Kumbe kuna kitu mahali, kuna title deed mahali inaenda. Title deed ya Kasarani mrudishe. Mrudishe. Na hiyo kujifanya ati watu wanalia ndio wafiche vitu. Ha? Hata kwa nyumba kuna watoto wanakuanga hivyo. Anajifanya analia, kumbe kuna kitu ingine ama anafanya kitu alafu anaanza kujifanya analia. Mimi sijasema mtu.